Fanya. Asante sana. Huyu mheshimiwa ndiye anatuconvene hapa Nairobi kama members of parliament. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Babu Owino. Ningependa kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia ya Johnson Nzioka, hasa sana kwa mkewe na watoto wake. Mtu anapokuwa na kigogo kwenye nyumba huwa mara mingi haonekani kana ni kigogo mpaka atoke hapa nje, mpaka haone wakati kama huu ambapo huu umati umekuja kuja kuomboleza na nyinyi kama familia yangu. Mimi nilisema jana kwamba kwenye harambee, and by the way nawashukuru wale watu tulikuwa nao jana KICC, mlifanya kazi mzuri sana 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 ya kusimama na familia ya Bwana Nzioka. Nzioka mimi nilikuwa simjui in person, ni kumsikia tu. Sifa zake ni kubwa kumshinda yeye. Sikubahatika mimi kukutana na yeye, lakini kazi aliyoifanya mmesikia sifa zake hapa kwa wale ambao wanafanya naye kwa kazi ya karibu. A great man, a great husband, a great father, a great head teacher, a great Kenyan. We surely will miss him. Kando na hayo pia kuna propaganda zimeanza kuenea jana. Kuna propaganda kuhusu uhusiano na watu wengine ambao ulianza kutokea tangu jana. Wanaokwenda kupoteza huwa wanaanza kutetemeka na kupapatika na kutaka kuharibia wale wengine majina yao. Nataka kuwauliza hivi, ukichukua nusu glasi ya maji masafi na uchukue nusu glasi ya maji machafu yanayotoshana, je, ukichanganya utapata nini? Maji machafu. Kalonzo Musyoka ni msafi. Kalonzo Musyoka amesimama na watu. Kalonzo Musyoka alisimama na vijana. Kalonzo Musyoka amesimama na walao ambao wanafinywa kimishahara, wale ambao wanafinywa na kodi na taxes. Hawezi kukaribia kutangamana ama kuungana na hao wengine. Hiyo mambo yatachanganya maji masafi na machafu, huo ni uongo. Tumeona Photoshop kwenye internet, social media. Tumeona Photoshop inaonyeshana Mheshimiwa Kalonzo yuko Mombasa anakaribiana na huyo jamaa mwingine. Yeah? Kalonzo yuko Malindi saa hii. As far as the social media is concerned, mna uongo huo. Kalonzo si huyu hapa. Mheshimiwa Kalonzo si huyu hapa in flesh. Alafu inasemekana sasa yeye yuko Mombasa anangoja kukutana sijui na nani. Hapana, Kalonzo Musyoka anangoja kumpeleka huyo jamaa nyumbani. Sawa? Kuna uongo ati sasa anangojea leo jioni anaita press conference pale Tamarind. Leo anahutubia within the next 1 hour, Kalonzo Musyoka anahutubia press conference Tamarind. Tumeungana na fulani wa fulani. Tafadhali, kama unashindwa, unaogopa, unatetemeka, unasitasita, tafadhali jua wakati wako umewadia. You can create, na wakati wa propaganda umeanza officially kuanzia jana jioni. Watajaribu kumpaka matope, lakini hawataweza, sababu anayetetewa na Kalonzo Musyoka. Nasi sisi ambao tulipiga no tumesimama hapa na hao watu wako hapa, wale ambao tulisimama na wananchi wako, hawa wa Kenya ni werevu. Hata ukiweka social media uandike vitu fake pale, tutazikaunta na Wakenya pia watajua ni uongo. Hamta succeed kumpaka matope. Na wacha tuwaambie live, Kalonzo Musyoka hakuna siku atawahi kushikana na hao wengine ambao wanadhulumu Wakenya. Never. Sawa? Hiyo mambo ya propaganda tafadhali wekeni kando. Tulikuwa tumeweka hivi vyetu ndani ya mkopo, tunangoja tuving'oe wakati unaostahili, lakini mmefanya, tutaanza. Mimi nikiwa na wale wengine, Babu akiwa kando yangu, tutembea na yeye. Wale ambao wanaamini Mkenya hastahili kudhulumiwa, wacha kwa vile wameitisha, wacha tuwapatie for 30 seconds only. Naongeza hivi, wewe kama Mkenya utajipigia kura wewe mwenyewe, ujipigie kura ili payslip yako iwache kufinywa, ili uache kutaksiwa kinyume na sheria, ili uhakikishe ya kwamba tumepata serikali ambayo haidhulumu mwananchi, ili uache kupata mbolea fake kama mkulima, ili wanafunzi wetu wa university waweze kupata haki yao ya kimasomo kama hivi vile huyu anaye Wanyima anaitwa, ilikuwa inaitwa Boom. Hao wote tumesoma na Boom, warudishie wanafunzi wa university Boom. Tengeza milengo masomo ya primary na secondary. Sababu ya wakati, mimi nachosema ni wakati ukiwadia tutawaitisha kura, lakini ukifanya makosa tutakosoa, ukidanganya Wakenya tutakuambia ukweli. Kwa hayo mengi, asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, na kwa familia tunaendelea kusimama na nyinyi na tusimama na nyinyi mpaka mwisho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa I want to take this opportunity.